Michezo ni sehemu sahihi ambayo huwakutanisha watu na watu kuweza kujumuika na kwa ajili ya kuweza kuondoa stress pamoja na kuweza kuchangamsha mwili ni katika michezo. Na si hivyo ndivyo tunavyokaribisha kwenye Uhondo Michezoni kwa ajili ya kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa anga la kimichezo kuanzia hapa nyumbani Tanzania mpaka huko ughaibuni. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, nitashirikiana kwa uzuri na mwana michezo mwenzangu na mchambuzi mahiri wa kabumbu pamoja na michezo mbalimbali. Uko poa?
Niko vizuri.
Uko vizuri eh? Naam, tuweze kumkaribisha mtazamaji kwa ajili ya kuweza kuyasakata yale ambayo yamejiri katika anga la kimichezo kupitia Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV. Hivyo ndivyo tunakaribisha mtazamaji wa UhondoTV. Lakini kubwa tu hakikisha kwamba uwe umesubscribe UhondoTV ili kuwa wa kwanza kupata update na taarifa mbalimbali ikiwemo Uhondo Michezoni ya UhondoTV. Naam, sasa tuanze kutazama moja kwa moja yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo, tukianza hapa nyumbani Tanzania, tukitazama zaidi kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunafahamu kwamba weekend hii tarehe 13 kuna michezo ambayo itapigwa, michezo miwili itapigwa. Kwa ujumla, utulivu pamoja na utimamu wa timu hizi utakuwa umekaa sawa kipindi hiki.
Si kitu kirahisi kwa sababu kwenye mpira, kwa maana ya mchezo jinsi unavyochezwa, unahitaji muendelezo. Sasa unaweza ukaangalia ligi imesimama kwa muda mrefu sana, marufuku ya ligi kusimama kutokana na janga hili la ugonjwa wa COVID-19 ilikuwa ni March 17. Sasa unaweza ukaangalia kutoka March 17 ligi inakuja kurejea na itaendelea mnamo Juni 13. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kipindi chote hicho hakukuwa na ligi, na timu kama timu iliweze kutengemaa kwa kiasi kikubwa lazima iwe inapata mechi, na mechi si mechi za namna nyingine, ni mechi za kimashindano ndizo ambazo zina nafasi ya kuifanya timu iweze kuwa imara. Kwa hiyo kwa maana ligi inavyorejea, tusitarajie kwamba tutakuja kupata ule ubora ambao tulikuwa tumemaliza nao wakati ligi imesimamishwa. Haitakuwa rahisi sana kulingana na vitu ambavyo vimetokea. Wachezaji walikuwa wanapewa program na walimu kwa maana ya kujishughulikia wao wenyewe na si kama timu, na mpira ni mchezo wa timu, si mchezo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitakuwa vimemiss na hivyo vitu vinahitajika kwenye vifanywe kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa unaweza ukaangalia maandalizi ya timu ambayo wameyafanya kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kuruhusiwa kurejea kwa michezo, si maandalizi ambayo yanakuonyesha kabisa kwamba kuna utimamu wa 100% ambao kwamba tutaenda kushuhudia baada ya ligi kurejea.
Na moja ya michezo ambayo itapigwa ni mchezo wa Yanga pamoja na Mwadui kule dimba la Kambarage Shinyanga, lakini pia Namungo atacheza na Coastal Union ya Tanga. Tuanze kutazama mchezo wa Yanga na Mwadui. Yanga ameshasafiri tayari, kikosi cha kwanza kimeshaelekea kule Shinyanga. Yanga nao hivi katikati kumekuwa na migogoro gogoro ikihusishwa sana katika klabu ya Yanga. Pengine nao Yanga tuwatazame katika hali gani kuelekea katika mchezo huu?
Hautakuwa mchezo mrahisi kwa Dar es Salaam Young Africa licha ya kwenda kupambana na Mwadui ambayo inashika nafasi ya 12 kwenye msimamo wakiwa na alama zao 34. Unaweza ukaangalia mechi tano za mwisho za Mwadui zinakupa picha halisi kwamba si timu ya kuibeza. Unaweza kuangalia mechi tano za mwisho wameshinda michezo minne na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Dar es Salaam Young Africa kidogo walimaliza ligi katika mazingira magumu mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Simba, walienda wakapoteza dhidi ya KMC goli 1-0 na kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo inakuonyesha michezo miwili ya mwisho baina ya Mwadui na Yanga walivyokutana na wapinzani wao, Mwadui ndio timu ambayo imenufaika zaidi kuondoka na alama. Na unaweza ukaitazama Mwadui ni timu ambayo vile vile imefanikiwa msimu kumfunga bingwa kwa mara ya kwanza. Simba alienda kupoteza mchezo wake pale, kwa hiyo si dimba jepesi kwa mgeni. Sasa unaiangalia Dar es Salaam Young Africa ambayo inaenda kucheza na Mwadui, umuendelezo wa Dar es Salaam Young Africa, unaweza kuangalia ubora ambao walionyesha dhidi ya KMC katika mechi yao ya majaribio hii, kwa maana ya kujipima ubavu, inakuonyesha kabisa Dar es Salaam Young Africa kimwili na kiakili bado hawako katika ile level ambayo walikuwa wamecheza. Ni timu ambayo inakuonyesha kuna baadhi ya mechi wana performance ya namna fulani na kuna baadhi ya michezo wana performance tofauti. Ule ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa unakuwa unaonekana hata ukiangalia kwenye msimamo, licha ya kuwa kwenye nafasi ya tatu, lakini alama ambazo wamekusanya kwa idadi ya mechi walizocheza ni vitu viwili tofauti. Kukusanya alama 51 kwa Dar es Salaam Young Africa na mtu ambaye wanamkimbiza kwa maana ya Simba Sports Club ana alama 71 tofauti alama 20, ni kitu ambacho kinakuonyesha bado Yanga wana namna ya kujipanga zaidi kwa auto kwa mchezo mrahisi kwa Dar es Salaam Young Africa, na tukizingatia michezo mingi ya mikoani huwa inawapa shida sana Dar es Salaam Young Africa hususan kwa msimu huu.
Sawa. Tutarejea hapo tutazame mchezo wa Coastal Union pamoja na Namungo.
Ni mchezo mgumu kwa sababu Coastal Union kama utarejea vizuri ndio timu ya kwanza kuwafunga Namungo katika dimba lao la Majaliwa Stadium. Ulikuwa ni uwanja mgumu kwa mgeni yote anaenda pale, lakini ni Coastal Union chini ya kocha wao Mzee Mzito mwenyewe katika mwezi Disemba walifanikiwa kushinda michezo mitano, na katika michezo mitano ambao walifanikiwa kushinda ni mmoja wapo ambao waliwafunga Namungo, ilikuwa katika mwezi wa 12. Kwa hiyo wanarejea Katika uwanja wao nyumbani Coastal Union, sawa wakiwa pale Tanga wanawakaribisha Namungo, Namungo ambayo inaonekana imetimia kwa kiasi kikubwa. Mechi mbili za majaribio walizocheza dhidi ya Ndanda, ushindi wa goli 2-0, wakatoka sare mchezo wao wa pili na Ndanda vile vile walivyorudiana katika dimba la Majaliwa goli 1-1. Namungo wametimia kwa kiasi kikubwa sana, hususan safu ya ushambuliaji. Unamwangalia mtu kama Bigirimana Blaise na magoli 10, pasi 4 za mabao. Unakuja kumwangalia mtu kama Lilian Lusajo ana magoli 11, pasi 3 za mabao, na Lucas Kikoti katika idara ya kiungo ana mabao 4 na akiwa amepiga pasi 5 za mabao. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wametimia na wana kitu wanakionyesha, na kwa ubora zaidi unaweza kuangalia katika chati ya ligi wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 50 na msimu wao wa kwanza. Kwa hiyo wanakuonyesha kuna kitu wamekuja kukionyesha. Coastal Union so far nao hawako vibaya sana, wako imara, wametimia kwa kiasi kikubwa sana, na hususan mgeni anapoenda pale kwao kuna namna inabidi ujipange. Unaweza ukarejea sare ya bila kufungana dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, jinsi Yanga walivyokuwa katika mazingira magumu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili kulingana na Namungo nao mwanzo walikuwa wanasuasua kupata matokeo wakiwa ugenini, lakini unaweza ukarejea kuna kitu walianza kukiamsha na wanacheza na wanakuwa na performance nzuri ugenini. Unaweza ukarejea hata mchezo wao wa majaribio waliowafunga Ndanda 2-0 wamefunga wakiwa na Ngwanda.
Naam, hapo hapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara tulikuwa tunatazama zaidi katika tathmini kwa ujumla Ligi Kuu Tanzania Bara kwa michezo ambayo itakwenda kupigwa siku ya Jumamosi. Sasa mara hii tuhamie kwenye kutazama tathmini kwa ujumla katika michezo hii ya ligi kuu, lakini pia msimamo kwa ujumla, timu ambazo pengine tuanze kutazama timu ambazo pengine zinawania ubingwa. Tunatazama Simba ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 71, kacheza michezo takriban 27, 28. Wa pili anayemfuatia ni Azam, lakini nafasi ya tatu ni Yanga. Gepu la alama takriban ngapi kutoka 54 mpaka 71?
Kuna gepu la alama 17 kwa wastani wa mechi hizo. Ni takriban mechi unazikimbilia ni mechi unatakiwa ucheze mechi 6 ili uweze kupata alama 17, kwa maana ukicheza mechi 6 kushinda zote unapata alama 18. Kwa hiyo ndio utakuwa una wastani mzuri wa kulifikia hilo gepu. Kwa hiyo kwanza, ili uweze kupunguza gepu la mpinzani wako ambaye yuko juu yako, wewe kwanza unatakiwa na matokeo mwendelezo. Sasa kuna swali la kujiuliza, watu ambao wanamfuatia Simba wana aina hiyo ya matokeo, unaweza ukarejea mechi 5 za mwisho za kila timu, si mechi ambazo zinakuonyesha kwamba Azam, Yanga sambamba na Namungo labda kuna kitu ambacho walikuwa wanakuonyesha. Unaweza kumwangalia Azam ambaye mechi 5 zake za mwisho kabla hii marufuku ya michezo walikuwa wamepoteza mechi 2, wameshinda mechi 3. Unaweza ukamwangalia Dar es Salaam Young Africa, yeye katika mechi zake 5 za mwisho aliweza kushinda mechi 3, amepoteza mechi 1, ametoa sare mechi 1. Unakuja kwa Namungo, yeye ametoa sare mechi 4, ameweza kushinda mechi 1. Sasa Simba ambaye unamzungumzia, mechi 5 za mwisho kabla marufuku ya michezo aliweza kupoteza mchezo mmoja ambao ni dhidi ya Yanga, na mechi zake minne yote akiwa ameshinda. Kwa wastani tu wa alama 15 za michezo mitano zinakuonyesha picha halisi kwamba Simba ndio timu ambayo imekuwa na muendelezo mzuri wa kukusanya alama katika michezo ambao wanakuwa wameshuka dimbani. Kwa maana ya bingwa moja kwa moja, nafikiri kwa kuwa tu ligi ilikuwa imesimama, watu huenda labda walikuwa wameingiza taswira tofauti, kwa maana kuna kitu kinaweza kikatokea. Haitokuwa rahisi kwa kiasi hicho, kwa maana ya Simba wamebakisha mechi 10. Katika hizo mechi 10 wanahitajika waweze kushinda michezo miwili ambao hapo watakuwa wameongeza wigo. Kitu ambacho cha kujiuliza, je, hawa wanaomfuatia Simba watakuwa na muendelezo wa ushindi katika michezo ambao watakuwa wanaenda kukabiliana nayo? Kwa sababu lazima timu lazima ionyeshe mazingira ya ubingwa. Mazingira ya ubingwa ni kuhakikisha unapigania alama kila katika mchezo ambao unaingia dimbani. Ukiangalia Simba Sports Club ambao tunawazungumzia, wamepoteza michezo mitatu tu tangu ligi imeanza na wametoa sare michezo miwili. Ukiwafuatia wanaokuja hapo chini yake, unamkuta Azam ambaye amepoteza mechi 6 na ametoa sare mechi 6. Unakuja Dar es Salaam Young Africa kapoteza mechi 4, katoa sare mechi 9. Namungo amepoteza mechi 6, ametoa sare mechi 8. Si kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kuna wepesi wa wao kumfikia Simba kwa kiasi hicho, labda itokee tu ni maajabu, lakini kwa maana ya kimpira na footwork ambayo Simba wameionyesha katika mechi za majaribio, unaweza ukarejea juzi tu hapo wamecheza mechi 2 ndani ya siku moja. Wamecheza na Transit asubuhi wakamfunga magoli 4, jioni wamekuja kucheza na KMC wamemfunga magoli 3. Ni kitu ambacho kinakuonyesha kikosi kina consistency na kimekuwa kina utimamu kulingana na programu ambazo walikuwa mwalimu amewaachia na wamezifanyia kazi na wamerejea, kuna kitu wanakuonyesha wanakihitaji.
Sawa, lakini kwenye soka wanasema lolote lile linaweza kutokea. Huenda lolote likatokea.
Ya lolote kutokea, watu ndio lazima wawe na perception hiyo, kwa sababu huo ni mtazamo, lakini kwa maana kitu ambacho kinaonekana uwanjani, unajua mpira tunasema unaonekana uwanjani, yani si mtu ambaye kwamba kuna watu kuna sehemu wanacheza alafu mwisho wa siku wanakuja kuonyesha matokeo. Ukiangalia maandalizi kwa haraka haraka, hata kupitia hizi mechi za hivi za majaribio, kuna picha tofauti unaiona. Azam wamecheza na KMC jana wametoka 1-1, unaweza ukaangalia hilo, lakini kabla walishacheza na Transit Wakatoka sare bila kufungana. Dar es Salaam Afrika kacheza na KMC kafunga magoli 3-0, amecheza na Transit alimfunga magoli 3-1. Angalia hiyo flow ambayo inaenda. Namungo akacheza na Ndanda, amemfunga Ndanda goli 2-0, amekuja amecheza naye tena wametoka 1-1. Simba amecheza mechi mbili ndani ya siku moja na kwa kutumia wachezaji wale wale, na kuna wengine walikuwa ni maingizo mapya katika hivyo vikosi, na wameshinda michezo yote kwa zaidi magoli 3 kwenda 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kiutimamu, kwa maana ya fitness, Simba wametimia zaidi kuliko timu ambazo zinafuatia tu kupitia hizi mechi za majaribio. Sasa ukienda zaidi kwenye chart inakuonyesha kabisa Simba ndiye ametimia zaidi ya hao ambao wanamfuatia kwa asilimia kubwa, na iona Simba Sports Club inaenda kuchukua ubingwa wake wa tatu mfululizo. Sijui hapa katikati kinaweza katokea, lakini kwa maana ya mtazamo wa moja kwa moja sioni nafasi ya Simba Sports Club kupoteza ubingwa msimu huu.
Sawa. Mara hii tushuke mpaka chini tutazame zile timu ambazo zinawania kushuka daraja. Singida United yupo dhaifu hali, michezo 29 alama 15.
Alama 15 ni wastani wa kushinda michezo mitano, kwa maana ya 5 mara 3 pointi ambazo unazipata inakuwa na alama 15. Ni changamoto kubwa ambayo Singida United anaipitia kwa kiasi kikubwa sana. Msimu wao wa tatu wa ligi, unaweza ukarejea msimu wao wa kwanza walifanikiwa zaidi wakimaliza nafasi za juu, walimaliza nafasi ya 4, lakini msimu uliofuatia wakashuka mpaka kwenye 10 na, lakini msimu tunawakuta wapo kwenye 20. Sasa ni sehemu mbaya zaidi ambayo wao wanakuwa wamesimamia, na inakuwa mbaya zaidi kulingana na mazingira ya ligi ambayo yanakwenda. Unajua, kwa kipindi hichi ambacho kulikuwa kuna pumziko kubwa la vilabu, bora mazoezi kama angekuwa ameruhusiwa ama zile mechi za majaribio zingekuwepo, huenda kuna kitu wangekuwa wameongeza. Kwa hiyo wote wanarudi kwa pamoja. Kwa hiyo kila timu itaenda kuanzia pale ilipoishia, na utaanzia pale ulipoishia itategemea unaingia kwenye maandalizi ya namna gani. Tofauti kubwa inakuja wa juu yake sasa, nao ambao wote wapo katika daraja hilo hilo, unakuta kuna kina Mbeya City pale na Alliance, wote ndio ambao wanacheza katika range hiyo ambao ya kushuka daraja, lakini yeye ndio tofauti ya alama anayo kubwa zaidi ya wenzake ambao wako juu. Sasa sioni urahisi wa yeye kupiga wale watu wa juu yake kwa maana ya kufanikiwa kuwavuka kirahisi, ambacho kulingana na maandalizi ambayo wao wamekuwa nao. Kuna mahitaji makubwa sana ambayo wanatakiwa wapambane kulingana na michezo ambayo imebakia. Wewe unavopambana lazima uhakikishe yule wa juu ambaye unapambana naye naye anatengeneza mazingira mabaya ya kupata matokeo. Je, hivyo vitu viwili vitaweza kulinki kwa pamoja? Kama vitashindikana, Singida United hawana nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kulingana na msimu zinashuka timu 4, timu 2 zitaenda kucheza hatua ya playoff. Sasa pale kuna changamoto kubwa sana ambayo wao wanakuja wanakutana nao. Sasa unaweza ukaangalia wao wana alama 15, anakuja Mbao kwenye nafasi ya 19 ana alama 23. Sasa angalia hilo gap kwanza waloko nao. Kwa hiyo ili wafike juu lazima kwanza waliclear hilo gap baina yao na Mbao. Waje kumshusha Alliance mwenye alama 29, wanakutana na Mbeya City katika nafasi ya 17 ana alama 30, ambao wao wote wanne wana nafasi ya kushuka moja kwa moja. Nafasi ya kwenda kucheza playoff nafasi ya 15 na 16 ambazo zimeshikiliwa na Kinondoni KMC kwa maana ya wao waliokuwa hapo na Ndanda. Lakini uzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, huyu KMC ambaye tunamzungumzia yuko nafasi ya 15, alishawahi kushika nafasi ya 19 ukirejea katika chati ya mechi nyingi nyuma, lakini alipambana ndani ya mechi zake 5 za mwisho kabla ya marufuku ya michezo, aliweza kushinda na akatoa sare mchezo mmoja na akajump mpaka kufika nafasi ya 15. KMC kama watajipanga vizuri kwa michezo yao 9 iliyobakia na Singida United kama watajipanga vizuri kwa michezo yao 9 iliyobakia, wana nafasi ya kurun kutoka hapo walipokuwa, kwa sababu michezo 9 ni wastani wa alama 27, alama 27 ukiongezea kwenye hizo alama zao 15 kuna inakuja karibu alama 42. Kwa alama 42 una nafasi ya kuruka, kwa sababu msimu uliopita tulishuhudia kuna mtu alikuwa katika maeneo hayo kwa alama zake 44 alienda kucheza hatua ya playoff, alikuwa Kagera Sugar. Sasa napo atakuwa na changamoto ya kuombea gepu la alama lisiongezeke za kushushwa kwenda chini.
Katika mstari mwekundu na mtazama Mbeya City, Alliance, Mbao pamoja na Singida United. Mbeya City takriban misimu mitatu mfululizo imekuwa ikicheza nafasi hizo hizo za kuwania kutokushuka daraja. Je, ni wakati wake sasa kwenda kujitathmini na kujua namna gani ambavyo inaweza kujipanga na kurejea?
Walau kidogo ingekuwa kwa Ndanda, lakini kwa Mbeya City hachezi sana huku alivyoanza. Ukizungumzia alivyoanza kwa maana ya ligi alikuwa ipo juu kule. Unaweza kukumbuka ule msimu aliokumaliza nafasi ya 13 ulikuwa msimu wa 2013 14 ambao bingwa alikuwa ni Azam, alimaliza nafasi ya 3 pale akifuatiwa na Simba katika nafasi ya 4, lakini ule muendelezo ukaanza kupungua kadri siku ambavyo zinakuwa zinakwenda, na mwisho wa siku leo tunaizungumzia Mbeya City ambayo tayari mpaka mwalimu alishajiuzuru. Unaweza kukumbuka mwalimu wao ambaye ndio walikuwa naye katika msimu wao wa kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara alijiuzuru na mpata mwalimu mwingine. Sasa alama ambayo Wako nazo alama 30, michezo 9 imebakia. Walau ukishinda michezo yako 9 ambayo imebakia utakuwa na alama 48. Si rahisi kwa performance ya Mbeya City kushinda michezo yoyote ambayo tumeizungumzia, au hakuna urahisi wa namna hiyo. Na unaweza kuangalia mpaka hivi sasa kufikia tukuwa na michezo 29 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 7. Sasa michezo 7 afu waje kushinda michezo 9 ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kuna maswali mengi ambayo inabidi ujiulize kwamba watafanikiwa kufika katika eneo. Sioni urahisi huo. Kikubwa wajipange kwa namna ambavyo wao wamejipanga kwenda kumaliza ligi, kwa sababu michezo waliocheza ni zaidi ya michezo ambayo iliyobakia. Sio kwamba michezo iliyobakia ni mingi. Kwa hiyo kwa maana ya jitihada ambayo wanatakiwa wawe nayo ni jitihada ya zaidi ya jitihada yenyewe. Yaani kwa maana kama kulikuwa kuna kiwango cha kupambana kwa 100%, basi waongeze iwe zaidi ya hiyo 100 ambayo ipo, wa perform wao mechi zao, na mwisho wa siku waangalie ambao wanawakimbiza wana performance ya namna gani.
Sawa, tumalizie kwa kuwatazama Alliance na Mbao, ambayo Alliance yupo nafasi ya 18 lakini Mbao yupo nafasi ya 19.
Kwanza Alliance na Mbao wote wanatokea Mwanza. Vijana wa jiji la Mwanza, na mwisho wa siku kuna namna ambayo inaonyesha kwamba soka la Mwanza kuna sehemu inaenda kuangukia kama hawatoamka kwa haraka kwa eneo ambao wapo. Kwanza Mbao wana changamoto kubwa. Siku nne zilizopita unaweza ukaangalia kocha mkuu wa kwanza wa klabu bado hajafika, na idadi ya wachezaji ambao walikuwa wameripoti mazoezini ilikuwa ni idadi ya wachezaji 13. Kwa unaweza ukaona hata ile kutengeneza cream ya timu si kitu ambacho kinaweza kupatikana kiurahisi zaidi, na kwa nafasi waliokuwepo, nafasi ya 19, moja kwa moja ni kushuka daraja. Hakuna sehemu nyingine ambao wanaweza wakaenda kutua. Alama walizokuwa nazo, alama 23, si alama nzuri sana kwa upande wao, wakiwa wamebakisha na wao wamebakisha michezo 9. Kwa unaweza ukaona hao wote ambao wanatakiwa kushuka daraja kwa moja kwa moja bila kwenda kucheza hatua ya playoff, wote wamebakisha michezo 9. Na urahisi wao kutoka huko ni kushinda michezo yao yote walioibakisha. Si kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kuna urahisi wa namna hiyo. Alliance naye vile vile alikuwa ameonekana kwamba apambane afike kwenye ligi kuu. Msimu uliopita, msimu wake wa kwanza alimaliza nafasi ya 12, ilikuwa nafasi salama zaidi. Hata angekuwa nao msimu huu bado ingekuwa na nafasi salama zaidi kwa upande wake. Sijui changamoto kubwa imetokana wapi, huenda ni benchi la ufundi, kwa sababu Alliance mara nyingi imelaumiwa kwa mtazamo huo. Unaweza ukarejea hata kocha ambaye alimfukuza mapema zaidi ligi ilipoanza, Habibu, alilalamikia hilo, lakini vile vile hata kocha wa DFC wa sasa hivi Mbwana Makata naye tayari ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kufundisha hapo Alliance, wakakumbana na wale ambao walikuwa wamekumbana nao.
Mbwana Makata.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya uongozi kwa Alliance, na uongozi huo unashinikizwa zaidi na meneja wa timu, kwa maana yeye ndio ambaye anahusika katika kila kitu, na hivyo vitu vinapelekea changamoto ya timu kuto kupata matokeo yale ambayo wanakuwa wanahitaji. Sasa timu zote hizi kutokea Mwanza, sioni namna rahisi ya wao kupambana zaidi kwa mechi 9 zilizobakia waweze kuovercome hiyo situation, kwa maana ya hiyo hali ambayo wako nayo. Kitu ambacho wanatakiwa wafanye, kwanza wahakikishe wanapata matokeo katika michezo yao 9 ambayo imebakia. Baada ya hapo waangalie gap la alama ambao wako nalo juu ya wapinzani wao. Kwa wao wanatakiwa kwa alama ambao wako nazo, wakipambana zaidi, wakifikisha walau alama 45, wana nafasi ya kufika juu, yani wana nafasi ya kuvuka lile eneo la kushuka daraja. Swali la kujiuliza, je, wale wa juu nao watashindwa kufikisha hizo alama 45 ambazo wao watakuwa wanapambana kuzifikisha? Si kitu ambacho kinakujia kwa mtazamo wa kawaida kulingana na aina ya mechi ambazo zimebakia.
Sawa, tumeshatazama kwa undani mtazamaji wa UhondoTV kuanzia zile timu ambazo zinawania kuchukua ubingwa, lakini pia zile timu ambazo zinawania kutokushuka daraja kwa maana ya kwenda katika ligi daraja la kwanza FDL. Asante sana Omar Hassani, mzee wa Dimbani, kutupitisha kwa uchambuzi maridadi katika hayo ambayo tumeweza kumpitishia mtazamaji wa UhondoTV. Pengine kabla ya kumaliza, una kingine cha kuweza kushare na mtazamaji?
Cha kushare kwamba waendelee kutufuatilia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndo tumeanza kudondosha balaa mjini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi waendelee kutufuatilia na kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali ambazo zimetangazwa juu ya hili janga kwanza la ugonjwa ambao upo.
Yes, hatuna la ziada kupitia Uhondo Michezoni, mtazamaji wa UhondoTV. Langu jina naitwa Emmanuel Chazi, niite top scorer right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni. Tukutane tena kunako Uhondo Michezoni. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la UhondoTV. Asante.